Habari ya sasa ndugu mtazamaji ambao unatazama siku ya leo ndani ya Swahili Talk Show. Huyu ni kijana wenu Tresor Isa na leo nimekuja na mada nzuri kabisa ambayo itakusaidia wewe, itasaidia mtu mwingine ambaye anatazama siku ya leo. Mara kwa mara katika dunia mnakuwa mambo mengi kabisa, lakini napenda leo tujadiliane, tuongee, tusaidiane kwa mawazo. Kunakuwa vitu ambavyo tunapitia sisi wanadamu, tunadhani kwamba tumeshamaliza, tunadhani kwamba tushakuwa watu vizuri, lakini hila sio kweli. Uwe watu wasaidiane. Unaona kama mwenzako alifanya hivi na unamsaidia hivi, unaona kama mwenzako alifanya hiki unamsaidia, na ndio kisi dunia inafanya inaendelea. Kuna video fulani napenda tusaidiane, tuangalie, kwa sababu hii video itafunza mambo mawili matatu. Ni video dogo, usikilize jinsi gani mtumishi wa Mungu alivyosema, jinsi gani mtumishi wa Mungu alivyosema, na hii video itakupatia moyo na itakusaidia wewe ambao unatazama.
Ukijua una mtu fulani unatembea naye na kuna vitu vyako vinasogea, usiwe mwepesi wa kuachana na huyo mtu kama Mungu hajakwambia achana naye. Inawezekana kabisa ukamzidi mafanikio, lakini usimzidi neema. Inawezekana kabisa ukamzidi kila kitu, lakini usimzidi neema, kwa sababu neema haipimwi kwenye vitu. Neema tunaangaliaga matokeo. Kuna mtu inawezekana ni rafiki yako unatembea naye, umemzidi cheo, umemzidi kila kitu, lakini nataka nikwambie kuna neema ambayo anayo kwa sababu wewe uko naye, kuna vitu kwako vinasogeaga kwa spidi, na usitambue kwamba ni kwa sababu uko na yule mtu. Kuna favor, unaweza ukawa unatembea na favor ya mtu bila wewe kujua kwamba kusogea kwako kuna mtu anakulinda, kusogea kwako kuna mtu anakuombea, kusogea kwako kuna mtu anatamani kuona mazuri kwako. Sio kwa sababu yeye ameshindwa, kuna neema hauna, ila yeye kuna neema anayo. Na ukijua kuna mtu ana neema fulani ambayo inakusaidia kusogea, hautamdharau yule mtu, ndio kwanza utaongeza kumpenda. Ubaya wetu tunaonaga kwamba ni kwa akili zetu na uwezo wetu. Nataka nikwambie, siku utakayoachana naye na umeachana naye vibaya, sio kwa neno lake zuri, utaanza kuona vitu vinavyoanza kugoma.
Umesikia ujumbe ama maneno ya mtumishi wa Mungu alivyosema. Kuna baadhi ya watu wana neema lakini hawana mafanikio. Kuna baadhi ya watu wengine wana mafanikio lakini hawana neema. Kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu aliongelea kwenye video hii ambayo itatuma wewe mtumishi ambaye unapenda kudharau watu wengine uwe mtu wa kupenda na kujua watu wengine kama wana thamani katika maisha yako. Labda wewe unatembeza gari yako kutoka hapa kwenda kwenye kazini, unafika unatembea vizuri, ni kwa sababu kuna mtu fulani ana ule neema ya kukuombea wewe, ana ile nguvu ya kukuombea wewe, na ndio maana uko mzuri, na ndio maana unatembea, unaenda kazini, unafika vizuri, na ndio maana unafanyikiwa katika maisha yako, na ndio maana unafanya kila kitu vizuri. Ni kwa sababu kuna mtu fulani, labda ni baba yako, labda ni mama yako, anakuombea. Vijana wengi wanafanyikiwa katika maisha ni kwa sababu kuna watu fulani wako nyuma yao wanawaombea, walikuwa na ile neema fulani ya kupata na kibali kuombea, na ndio maana wanafanyikiwa. Lakini kijana unapopata mali mazuri, unapokuwa na nyumba vizuri, unafanyikiwa vizuri, unasahau wangapi ama neema gani ambayo ulipitia ndani. Tulipata neema ya Golgotha, Yesu ametufia msalabani na tukafanyikiwa sote kama vile watumishi wa Mungu, tukafanyikiwa, tukapata neema machoni pa Bwana, tukapata neema machoni kwa Bwana. Na ndio maana napenda kutia moyo nikwambia kwamba ni vizuri neema ambayo uko nayo uitumie vizuri. Neema ambayo uko nayo ni lazima uwe mtu ambaye unajua neema ambayo nimepata sio neema ya bure, bali ni neema ambayo Mungu mwenyewe amenipatia mimi. Mungu mwenyewe ametusaidia katika kufanya kila kitu. Mpendo kwa pale unasikiliza siku ya leo, neema ambayo uko nayo sio kwa sababu wewe. Kuna rafiki ambaye unakuwa na rafiki yako ambaye unatembea na vizuri, huyo rafiki ana neema, na mara kwa mara uambatana na huyo rafiki unakuwa mafanikio mazuri. Napenda kupatia mfano kidogo. Kama uko single ama if you are still single, you don't have any part, but the moment nataka kuoa, I'm not to get married, that's the moment you're gonna see your life gonna start changing. Ulikuwa hauna mtu, ulikuwa uko kijana kabisa, hauna mambo mazuri, maisha yalikuwa mabaya, sura yako comportment ilikuwa kuna chafu mbaya, lakini wakati unaoa tu maisha yanageuka, kutembea kwako, kuvaa kwako, kila kitu kina change, kwa sababu kunakuwa na neema fulani. Kunakuwa neema unapokuwa ambatana mtu mwingine fulani, huyo mtu anakusaidia, unang'aa, una nyota yako inakuwa vizuri. Kuna baadhi ya watu wengine wakupatia neema ili ufanyikiwe, na ndio maana video hii inasema ya kwamba
Kwa sababu neema haipimwi kwenye vitu. Neema tunaangaliaga matokeo.
banakuambia kwamba neema haipimwi kwa vitu ambavyo tunatembea, lakini neema inapimwa kwa matokeo. Kuna matokeo Fulani ambayo anatokea ambao Mungu anakupatia neema. Unatembeza gari yako, ukifika kwenye highway kunafanyikana ajali, watu wengine wanafariki, watu wengine wanakata tamaa, wengine wanavunjika, lakini wewe uko mzima. Hiyo ni neema ambayo Mungu anakusaidia. Kama uko kijana na unajua kwamba unafanikiwa katika maisha, ujue una neema. Na hiyo neema sio kusema kwamba wewe mwenyewe umefanya vile, ni kwa sababu kuna batu fulani, kuna vitu fulani ambavyo viko pale ambavyo vinakusaidia. Kuna watu wengine wanakuombea, kuna watu wengine ambao wanakusaidia kufanya kila kitu. Na ndio maana hiyo neema ambayo tuko nayo siku ya leo ni neema kubwa kabisa, ni neema kubwa kabisa ambayo haijawahi kukatika kamwe. Na tuna neema kwa sababu Yesu amejitoa msalabani, akatufia, akatusaidia, akashuka chini, akachukua zile funguo mbili. Na ndio maana anasema ya kwamba nina funguo ya kufunga ninapofunga pa chini ya jua na mbinguni nafunga, kwa sababu Yesu ametupatia neema kubwa. Na Mungu ametupatia neema ya kujitambua. Wakati unakosea ni lazima kuona hiyo neema iko ya kujitambua kwamba nimekosea, nimekosea kitu fulani, Mungu nahitaji Bwana nisaidie, naomba Mungu unisamehe. Kuna ile neema ya kuomba msamaha. Ulikuwa uko mlevi, lakini ulevi wako Mungu anakupatia neema ya kutambua kwamba unafanya vitu vibaya, ili upate ile neema ya kufanya, ya kutubu, ili upate ile neema ya kuomba msamaha. Neema ambayo tuko nayo siku ya leo ni neema kubwa kuliko neema zote ambazo tunafanya. Ndio maana napenda nikupatie moyo nikwambie, mara kwa mara unapofanya kila kitu ujue kwamba Mungu anakusaidia. Mungu pale kwa sababu maisha yako. Neema ni kubwa zaidi. Kuna baadhi ya watu wengine wangapi wanafanikiwa katika maisha, wanaweza kwamba ni wao, lakini ujue kwamba kuna neema fulani, kuna favor fulani ambayo Mungu alikupatia. Oh Jesus, grace, grace. Hiyo grace ambayo napenda kupatia, hiyo neema ambayo napenda kuambia ni neema ambayo tumepewa na Bwana. Kuna watu ambao unatembea nao, unadhani kwamba hao watu ni watu ambao unawazidi pesa, unaweza kuwa unadharau, unawatukana, unatembea vibaya, unasema kwamba hao sio familia yangu, ama sio watu wangu, ama hao siwajui, mimi ni Mkongomani lakini Kongo mara kwa mara kuna nchi mbaya. Lakini unajua kwamba kuna neema fulani kwa ajili ya ile Kongo, kuna neema fulani kwa ajili ya nchi zingine. Unaweza kuwa kuna nchi ambazo kuna majirani, lakini nchi nyingine inapata neema fulani kwa ajili ya nchi nyingine, lakini kwa kusema kuachana huyu mwingine mtu, kuna kuwa vitu fulani viko pale in between. Kabla ya kuachana hiyo mtu, omba kwanza Mungu, kwa sababu haujui neema ambayo ilipitia kwa hiyo. Na ndio maana ni lazima tusimame imara, tufanye kazi ya Mungu vizuri. Kama vile sisi vijana, ni lazima tujue neema ya Bwana iko hapa, neema ya Mungu yuko wapi, neema ya Bwana iko wapi. Tusimame imara, tufanye kazi ya Mungu vizuri. Mpendo uko pale, napenda usambaza video kwa watu wengine, waambie kwamba je, wewe una neema gani? Mbona wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu rafiki yangu wa aina gani? Ninapotembea na wewe nafanikiwa, ninapofanya kila kitu na wewe nafanikiwa. Wewe ni mtu wa aina gani? Na unapojua huyu mtu unatembea na huyu mtu anafanya vitu vile, unafanikiwa mara kwa mara, ujue kwamba huyo mtu ana neema, huyo mtu ana nyota fulani ambao wao una, huyo mtu ni mtu ambaye ana kitu fulani ambacho wao una. Na ndio maana leo napenda kutia moyo nikwambia kwamba ni vizuri kama vile kijana, kama vile mama uko pale unifuata siku ya leo, ni vizuri uambie watu wengine kwamba tunakuja hapa kupatia neema, ujue kwamba Mungu anakupatia neema, Mungu pamoja nawe katika maisha yako, na ndio maana tunakupenda. Hallelujah. Oh Jesus, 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 Jesus. Neema ya Golgotha. Kunakuwa na neema fulani ambayo mwanadamu anapitia, mwanadamu anakuwa nayo, lakini sio kila mtu anajua hiyo neema, bali ni mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa unatembea unadhani kwamba unamzidi mtu kitu fulani, unamzidi elimu, unamzidi pesa, lakini unaona maisha yako yanabadilika. Ni kwa sababu sio maisha yanabadilika kwa ajili yako, ni kwa sababu hiyo mtu ambaye unatembea naye, ni kwa sababu hiyo mtu anakusaidia, ni kwa sababu mtu anakuombea, ni kwa sababu mtu anakupigania. Ndio maana neema tuko nayo ni neema ambayo haitaisha kamwe. Ni neema ambayo tuko nayo, ni neema ambayo Mungu alitupatia neema ya kujua mema na mabaya. Mungu alitupatia neema ya kutusaidia. Neema ni neema kubwa zaidi. That is the grace of God. So please share video. Ukimfuata Bwana, hiyo ni neema. Ukijua kwamba Mungu yuko pale katika maisha yangu, hiyo ni neema. Neema ni moja tu, hakujakuwa neema mbili. Wengine wanaacha marafiki zao, wanaacha ndugu zao, wanaweza kwamba watafanikiwa, lakini unajua kwamba mafanikio yote wanapata ni neema kupitia mtu fulani, ni neema kupitia kitu fulani ambacho kilifanyika. Na ndio maana napenda kutia moyo nikwambia kwamba Mungu anapenda. Asante sana mpendo ambao unanifuata siku ya leo. Asante sana, share video kwa watu wengine kwa ajili ya neema.